Rwanda pale Kigali. Nikwenda nikafika pale Nyamirambo kwenye Waswahili wengi wakanikaribisha kutoa mawaidha pale, lakini siku hiyo ilikuwa Alhamis, nataka kutoka pale Ijumaa asubuhi, nitoke asubuhi nende nikaswali Bujumbura Burundi. Sasa nikasema ngoja leo ni swali ya Papa Ijumaa, nitakwenda hata Jumamosi kesho nitakwenda kule nani kesho yake. Shekhe, nimekaa kwenye kikuta cha msikiti, namuona mwanamke anakuja, shekhe, anatembea kama ngamia, lakini kavaa jinsi shekhe modo, kavaa na t-shirt, alafu kachukua kitambaa vile vidogo vidogo vyenye pembe tatu vile vile akina Bob Marley wanaweka huku kwenye mfuko wa jinsi. Basi kachukua kile kafunga kichwani, ndo hijabu hiyo. Huyu no, yani ile modo kama inataka kupasuka sasa hivi. Anakuja. Mimi nikauliza yule, mbona anakaribia msikitini? Anasema yule Bi Hajath tu anaingia msikitini kusali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eti Bi Hajath anaingia msikitini kusali. Subhanallah. Nilivunja safari shekhe, nikakaa siku tatu.